Mwanamke mmoja aliniambia kwamba kama mwanaume hana pesa hatakiwi kuingia kwenye mahusiano kabisa. Anasema kama mwanaume hana pesa hatakiwi kuthubutu kuingia kwenye mahusiano hata kidogo. Niliposikia hiyo kauli nilikuwa like, oh my God. Tunafanyaje sasa? Kwa hiyo wanaume ambao hawana pesa hawataki kuingia kwenye mahusiano, hawataki kuhusiana. Lakini nilipokuwa nikaendelea kumsikiliza, alinipa fakti kuu tano ambazo yeye anaziita ndio sababu za msingi zinazopelekea kila mwanaume ambaye hana uhakika wa kiuchumi, kipato, kwa nini hataki kuingia kwenye mahusiano. Anasema namba moja, mahusiano yoyote hawezi kustawi kama mwanaume hana hela, kwa sababu kuna mambo mengi mwanaume atatakiwa kuyasponsa ili mahusiano yaweze kuendelea. Kwa hiyo mwanaume kama hana pesa akiwa kwenye mahusiano atashindwa kuyatendea haki mahusiano kwa kutofanya majukumu yahusianayo na utoaji wa fedha kwa mwanamke. Sababu ya pili alisema kwamba mwanaume kama hana pesa atashindwa hata kumtatulia matatizo mwanamke pindi anapokutwa na matatizo. Aidha ameumwa, amekutwa na changamoto yoyote, amekutwa na dharura ambayo inahitaji usuluhishi kwa njia ya kutoa pesa, mwanaume huyu atashindwa kufanya hivyo. Akasema namba tatu, mwanaume kama hana pesa itasababisha mwanamke asimheshimu, maana heshima wakati mwingine ni gharama inayotengenezwa kwa kutumia fedha. Anasema mwanamke akigundua mwanaume hana pesa ni rahisi kuanza kumdharau. Anasema namba nne, mwanamume kama hana pesa atashindwa kumfurahisha mwanamke kwa kumfanyia vitu vizuri, kumnunulia vitu vizuri, kumfanyia surprise, kumtoa out kidogo, yani kufanya vile vitu ambavyo wanawake wanavipendaga, vitu ambavyo wanawake vinawafanya wajisikie furaha, wajisikie kupendwa. Akasema namba tano, mwanaume kama hana pesa hawezi kulea familia, hawezi kutunza familia. Sasa nauliza huyu mwanamke, kuna haja gani ya mwanaume huyu ambaye hana pesa kuingia kwenye mahusiano? Wanaume tunasemaje hapo? Hebu tuambie kwenye comment kwa upande wako, huyu mwanamke aliyesema hivyo wewe unamchukuliaje? Yuko sawa au yuko sawa? Tumzingatie au tumpuuze? Niambie maoni yako kwenye content kwamba ikiwa mwanaume hana pesa hatakiwi kuingia kwenye mahusiano hata kidogo. Jina langu naitwa Festo Amos, mkufunzi wa elimu ya fedha. Nimekuletea ujumbe huo, sio wa kwangu, niliupata huko kwa mwanamke, nimeamua niulete kwako ndugu yangu, ili tuweze kuona tunaliwekaje hili, ili tuweze kusaidiana, huenda tukajengana ama kufundishana jambo. Kauli mbiu ni ile ile, learn more to earn more and live a great life. Lengo kubwa, tukijifunza zaidi tutapanua uwanja wa kufanikiwa zaidi. Asante sana, tukutane wakati mwingine, endelea kufuatilia kujifunza zaidi.